Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu vyenye haiba ya uchumi wa bluu. Leo hii nimefika katika ofisi za mamlaka kuzuia rushwa na uhujumu uchumi hapa Zanzibar, ZAECA, na hapa ninaye mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Ali Abdalla Ali. Mengi nitazungumza naye, lakini zaidi tutajikita katika chaguzi za vyama vya siasa ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Wakati hayo yakiendelea, kama tulivyosikia taarifa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kueleza baadhi ya mikoa ambayo imejihusisha na masuala ya rushwa wakati wa chaguzi hizo zikiendelea. Halikadhalika hapa Zanzibar chaguzi hizo zimefanyika katika mikoa mbalimbali. Tazungumza naye kujua jicho la ZAECA katika kuzifikia kwenye chaguzi hizo.
Kijumla, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar inaendelea kutekeleza majukumu yake kama vile ambavyo yalibainishwa katika sheria namba 1 ya mwaka 2012 ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi. Katika kutekeleza majukumu hayo, mamlaka imeweza kufuatilia vitendo mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya rushwa na uhujumu uchumi vinavyohusisha vyama vya siasa. Na kwa hili, kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, sote tunafahamu kwamba hivi karibuni Chama cha Mapinduzi kinaendelea na uchaguzi wake wa ndani kwa kuwachagua viongozi wa ngazi mbalimbali katika nafasi za uongozi. Sasa hivi karibuni tuweza kufuatilia chaguzi hizo katika ngazi tofauti. Kwa upande wa Zanzibar, katika ngazi za mikoa ya kichama ambayo ni mikoa 6 ya kichama ndani ya Unguja na Pemba. Ndani ya uchaguzi hizo ZAECA tuliweza kujipanga katika maeneo mbalimbali na kuweza kufuatilia kimkakati ili kubaini vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kijumla kazi bado inaendelea kwa sababu chaguzi bado zinaendelea na taarifa rasmi ya hilo bado tunaendelea na uchunguzi, na yale yote ambayo tutakayoyabaini basi hatua za kisheria zitafuata, lakini pia kwa wale ambao watakaobainika basi kuweza kuwafikisha katika mamlaka zinazohusika hasa vyombo vya sheria, lakini pia kuzishauri taasisi husika kwa maana kwamba Chama cha Mapinduzi au chama kingine chochote kile ambacho kitabainika kwamba watu wake wamehusika na masuala ya vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, ili kuchukua hatua kwa mujibu wa taratibu na wale wanaohusika waweze kuchukua hatua za kinidhamu kwa nafasi yao, lakini kwa upande sisi kuweza kuwachukua na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Kwa ujumla vyama vya siasa vyote ambavyo vimepata usajili wa kudumu kupitia msajili wa vyama vya siasa, tunawatahadharisha na kuwaomba kwamba waendelee kuzingatia taratibu na maadili ya vyama vyao na kanuni zao za chama, hasa katika eneo zima la kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hivyo ndio hivyo tumebaini kwamba havitokei tu kwa upande wa serikali au taasisi za serikali, lakini pia kupitia vyama vya siasa. Kwa hiyo kutokana na hatua hiyo, basi ni vyema kuepukana na vitendo hivyo ili kuwa na jamii isiyojikita na kujiingiza katika masuala ya rushwa na uhujumu uchumi. Katika kutekeleza majukumu yetu, hasa kufuatia chaguzi hizi zinazoendelea na Chama cha Mapinduzi, ZAECA tumeweza kupokea taarifa mbalimbali kupitia wananchi ambao walikuwa wakiwasilisha kwa lengo kubwa la kuweza kuchukua hatua kwa hivi vitendo vya rushwa, na sisi kama ZAECA tumeweza kufanyia uchunguzi na kubaini kile ambacho tunacho, ambacho kijumla hatua baadaye zitachukuliwa kama vile ambavyo tulivyoeleza. Lakini katika hilo naomba tu niwaombe wananchi waendelee kushirikiana na mamlaka ya kuzuia rushwa katika kutoa taarifa za vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi kwa kupiga namba yetu ya bure ambayo ni 113 ili hatua ziweze kuchukuliwa na kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ndani ya vyama vya siasa, lakini pia kwa wananchi na taifa kwa